إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Muhammad ibn Wasi' al-Azdi radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Tulisimama safha ya 237 katika historia ya Muhammad ibn Wasi' al-Azdi at-tabi'i al-jalil. Faqra ya kwanza, يقول الإمام رحمة الله: انقلب ميزان القوى بعد مصرع الفارس التركي، فصار الجزع والهلع في نفوس المشركين سريان النار في الهشيم. Tulisimama katika hali ambayo mmoja katika abtali wa Kiislamu alipambana na Mturki katika mubaraza, na alhamdulillah tukashinda katika mubaraza huu kwa kuuawa at-Turkiyun, na sifa zake ni kama tulizoziona katika darsa iliyopita. Alikuwa ni mtu mkubwa mwenye nguvu aliyetahaddi sana kwa Waislamu, lakini akajitokeza mmoja katika Waislamu baada ya Sheikh Muhammad ibn Wasi' al-Azdi alipotaka kujitokeza yeye, mmoja katika Waislamu akamwambia, wewe tuombee dua tu. Alhamdulillah, mubaraza hii ikapita salama. Yaqul, anasema al-Imam, baada ya kuuawa huyu kafir huyu, inqalaba mizanu alquwa, sasa ilibadilika mizani ya nguvu. Baada masra'i alfarisi at-Turki, baada ya kuuawa, masra'i ni kuanguka kwa kufa. Baada ya kuuawa at-Turki, nguvu za kivita sasa zikaingia katika jeshi la Kiislamu. Wakati mara ya kwanza Waislamu walikuwa wana hofu katika mubaraza huu, kila mmoja anaogopa, lakini alhamdulillah baada ya kuuawa shujaa wao nguvu zikarejea kwa Waislamu. Fasara aljazau, kwa hivyo ikapita faza, aljaza faza, kuhangaika, kuto kujiamini. Walhalau, na ikapita hala alkhawf, kwa hiyo kukapita faza na hofu fi nufusi almushrikin, katika nafsi za washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala akatia ujasiri na nguvu kwa Waislamu na akatia hofu na mfadhaiko katika nafsi za washirikina. Sarayana, ikapita hofu sarayana nari, kama unavyopita na kutafuna moto, fil hashimi, kwenye majani makavu. Yani vile hofu zilivyoingia katika nafsi za kufar ni kama moto unavyotafuna majani yaliyokauka. Na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ilikuwa ni silaha kubwa kwa Waislamu hadi leo. Waislamu wakiwa tayari silaha yao kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala, at-ta'yid lahum wal khawf ala al-kuffar. Qala Allahu tabaraka wa taala, la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah Wao wanakuogopeni nyinyi zaidi, na kwenye nyoyo zao kuna uoga na fadhaa kukuogopeni nyinyi Waislamu kuliko wanavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala makafiri. Kwa hivyo la yuqatilunakum jamia illa fi qura muhassana au min wara'i judur, hawawezi kupambana na nyinyi kwa sababu mnaposimama na nyinyi nyoyo zao zinaingia uoga, zinaingia fadhaa. Hata siku moja hawafanyi hivyo. Faqala Allahu tabaraka wa taala, idh yuhi rabbuka ila almalaika inni ma'akum. Mola jalla wa ala akawaambia malaika, mimi niko pamoja na nyinyi. Fathabbitu alladhina amanu, kazi yenu wapeni ithbati waumini. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b, nitaingiza katika nyoyo za makafiri uoga, watapata fadha walhala walkhawf. Fadhribu fawqa al'anaq, sasa hapo watwangeni katika shingo zao. Wadhribu minhum kulla banan, na muwapige kila sehemu ya kiungo. Kwa hiyo silaha kubwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuthibitisha imani, baada ya kuthibitisha an-nasru kwa waumini, basi anatia khaufu waljazaa walhala katika nafsi za kufara. Yaqulu al-imamu rahmatullah, inqalaba mizanu alquwa. Kwa hivyo ikageuka mizani ya nguvu, ilikuwa ni mizani mbili kwa Waislamu na kufara. Makafiri walianza vizuri kwa kumtoa mtu anayemwamini kinguvu, kiukubwa na kiushujaa, na Waislamu wakatoa mtu wao, vita vikapambanwa. Bahati nzuri Waislamu wakashinda. Baada ya kushinda, nguvu zote na ujasiri wote ukahamia kwa Waislamu. Makafiri wakabakia na woga sasa, kama fulani amepigwa atabakia nani sasa? Na ndiyo mifano mikubwa hii inayoshindanwa katika mashindano bana, unakuwa lakini fulani amepigwa, fulani amepigwa, fulani amepigwa, naam, basi bora usende. Kama umeanza hivyo utapigwa, tayari umeingia hofu. Sasa fulani amepigwa, kwani fulani nini bwana? Fulani ana ujanja wake na mimi na ujanja wangu, ana nguvu zake na nguvu zangu, ana utaratibu wake na utaratibu wangu, tofauti kabisa. Lakini ukianza kumwangalia fulani, fulani amepigwa, kama fulani amepigwa, fulani atakuwaje? Hii ndiyo sababu inayowashinda kufari mara nyingi. Qala Allahu tabaraka wa taala katika kuwasifu waumini, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Waislamu wametoka kwenye vita, wako maji, lakini watafanyaje? Uislamu umewapa nguvu kwenda kupambana na kufar. Mtume wamewatuma kwenda katika saria. Makafiri wakaandaa mchongo au mtego kwa lugha za kileo, wakawalipa watu fedha kwenda kuwadanganya Waislamu. Nendeni mkawaambie kwamba makafiri wamejiandaa na mkenda nyinyi bwana mara moja tu. Na naam, wakakutana nao njiani. Wapi? Ila kufar, inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum, watu wamejiandaa wamejikusanya kwa ajili yenu, kimbieni, waogopeni. Madha qala Allahu tabaraka wa taala, fazadahum imana, kitendo kile kiliwazidisha imani Waislamu. Waqalu hasbuna Allah, hasbuna Allah wa ni'mal wakil, wakasema sisi bwana tunayemuhesabu ni Allah, hasbuna Allah, hesabu yetu sisi tunayemtegemea kwenye vita hivi na kazi hii leo Allah, wa ni'mal wakil, na ndiye wakili aliyekuwa madhubuti kabisa. Madha qala Allahu tabaraka wa taala, ilikuwa ni siku ya kulipa hii, papo kwa papo. Fanqalabu bini'matin min Allahi bifadlin, fanqalabu bini'matin min fadlin lam yamsasuhum su, hakuna baya lililowagusa, hakuna kabisa ubaya uliowagusa. Lakini baada ya kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, akawatia ujasiri, pamoja na kwamba walikuwa ni wachache na wametishwa kwamba watu wamejiandaa na wako kwa ajili yenu. Lakini siku zote alisema Anas bin Malik kama sio wahim kwamba sisi hatupigani kwa wingi, lakini tunapambana bil iman. Hatupigani kwa wingi, bil iman, katika vita vya Mu'ta. Kamin fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Qala Allah, qala al-imam rahmatullah, inqalaba mizanu alquwa, basi ikabadilika mizani ya nguvu baada masra'i alfaris, baada ya kupinduka yule shujaa at-Turki wa Kiturki.
Fasara aljazau, ikaingia fadhaa, walhalau, na ukaingia uoga, fi nufusi almushrikin, katika nafsi za washirikina. Sarayana nari, asili yake ni kasarayani nar, ikaondolewa kafu ya tashbih. Sarayana nari, kama kutembea kwa moto, fil hashimi, kwenye majani makavu. Yani moto ukipiga kwenye majani makavu unatembea chini kwa chini, ukitamaki moto umeenea. Ndivyo woga na fadhaa ilivyotembea katika nafsi za makafiri wakati wa kuuawa shujaa wao. Qala wattaramat niranu nakhwa, na hapo hapo ukaripuka moto wa ushujaa, walizza, na moto wa utukufu, fi suduri almuslimin, katika nafsi za Waislamu. Kila mmoja sasa akajiona yeye ni shujaa, kama kwamba amemuua yeye yule mtu. Kila mmoja sasa yuko tayari. Wattaramat, na ukaripuka, niranu nakhwa, an-nakhwa alhamasa walkibr walazama walfakhru. Waislamu wote wakapata moto wa kujifakharisha, sasa tumemuua, tumemmaliza, tutashinda. Kila mmoja akawa na azama walfakhr, ukaripuka moto wa utukufu, walizza, na nguvu. Kwa hiyo Muislamu hata mdogo humgusi tena. Fi suduri almuslimin, katika nafsi za Waislamu. Faaqbalu ala a'dai llah, hapo wakaelekea maadui wa Allah, Waislamu wakawaelekea maadui wa Allah. Faaqbalu ala a'dai llahi, Waislamu wakawaelekea maadui wa Allah iqbala saili, kama muelekeo wa mafuriko. Allah atustiri, mafuriko yanapopiga basi la qadar Allah, unaona kabisa hayazuiliki, huwezi kuzuia maji. Ndivyo Waislamu walivyojimwaga kwa makafiri, hakuna kinachowazuia. Wa ahatu bihim, na wakawazingilika makafiri, ihatata alghulli, kama unavyozingilika mkufu, bilunuqi, kwenye shingo. Piga mkufu kwenye shingo au kamba kwenye shingo, inavyozingilika kwenye shingo ndivyo Waislamu walivyowazingilika makafiri. Ihatati alghulli, wenye kitabu ametafsiri alghulli ni tawqan min jildin au hadidin yuj'alu fil yadi au alunuq, kitambaa chuma ambacho kinawekwa kwenye mkono au kwenye shingo, mkufu. Ndivyo walivyowazingilika. Waqata'u anhum almaa, kisha wakawazuilia maji, walmira, na chakula, kukawa hakuna kula wala kunywa kwa makafiri. Kwa Waislamu hakuna tatizo. Waislamu wakiwa katika jeshi, basi alquwwatu lillahi jamia, nguvu zina Allah tabaraka wa taala. Kuna moja katika jeshi wetu waliondoka kikosi kizima, wakawa wanakula kila mtu mmoja tende kwa siku moja, tende moja. Anasema mmoja kwa sahaba, ilikuwa mtu anaamka asubuhi anaifyonza kidogo, na mchana anakuja kuifyonza tena kidogo, na jioni anamalizia tende yake kwa kutwa anapewa moja. Wakadumu nacho kitendo hicho takriban mwezi mzima. Baada ya mwezi walipopita kwenye ufukwe wakamkuta ambar. Ambar ya samaki wanaoita albal, manyangumi. Wakakata mapande wakasema leo tutashiba. Wakachoma wakala, halafu wakachukua zawadi. Walipofika wakamhadithia Mtume alayhi salatu wasalam, tulikuta kadha. Mwanzo kiongozi wao aliwakataza msile huyo mdudu. Akamwambia lakini tuko tabani, kila mtu tende moja tu, tushapiga mwezi mzima takriban. Lakini wakala. Walipokuja wakamhadithia Mtume alayhi salatu wa azka taslim namna walivyofanya na uhalali wa walichokifanya. Mtume akamwambia, kwanza mmechukua chochote? Tumechukua. Basi kwanza leteni nionje. Akampa wake, akasema sasa kuleni, huyu ni wenu. Huwa at-tahuru ma'uhu alhillu mutatu, bahari ni tahara maji yake, na maiti wa bahari samaki. Sah, halal. Kwa hivyo Waislamu si tatizo wao, naweza wakabakia siku nyingi kabisa, lakini kufar hawawezi kupigana na njaa, hawawezi kupigana na njaa wala hawawezi kupigana na shida. Ama almuslimun basi wanapigana katika hali yoyote ile, na kinachowapa nguvu ni iman. Tansurullaha yansurukum wa thabbit aqdamakum. Qala waqata'u anhum Na Waislamu wakawazuilia makafiri almaa walmira, maji na vyakula. Falam yajid malikuhum, kwa hivyo hakupata mfalme wao buddan, hakupata nafasi yoyote min almusalaha. Falam yajid malikuhum, hakupata mfalme wao buddan, jambo jingine lolote, min almusalaha, isipokuwa musalaha. Alichokiona sasa mkubwa wao kwamba lazima tufanye sulhu, hatuwezi kupigana, tutamaliza. Wakaingia katika sulhu kwamba tuko tayari mtawale Waislamu na sisi mtuachie kutoka kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Na naam, takriban Uislamu hauji kufanya vita kuua watu, unakuja kufanya vita kusimamisha dini. Anayetaka dini aingie kwenye dini, asiyetaka akae pembeni. Akikaa mbele sasa ndo kosa hilo, hilo ndo kosa. Lakini kama utakaa pembeni, basi sisi tuna haja na hii nchi tu basi. Mkiwa tayari sisi tupo tupo, nyinyi mtakaa pembeni, tukupeni sheria za Kiislamu. La mkikaa mbele basi hatukubali mpaka tumalize hapa mbele. Qala, anasema kwa sababu mfalme wao hakuona jingine isipokuwa ni musalaha. Fabaatha ila Yazida, kiongozi wetu sisi alikuwa ni Yazidi. Fabaatha ila Yazida, mfalme wao akapeleka kwa bwana Yazid habari, ya'ridhu alayhi sulha, anamtaka sulhu. Ya'rid yani anatangaza, alayhi sulh, anamtangazia sulhu kwamba tufanye sulhu. Wa yu'linu isti'dadahu, na akatangaza kujiandaa kwake, litaslimihi, ili kujisalimisha yeye, ili kusalimisha ma fi yadi, yote yaliyo katika mkono wake, min albiladi, kama vile nchi, yuko tayari aondoke, bikulli ma fiha, na yote yaliyoko katika nchi ile, wa man fiha, na waliomo katika nchi ile. Kwa hivyo kiongozi akapeleka habari kwa bwana Yazid kwamba niko tayari tufanye sulhu, na kabla hujatoa sharti lolote niko tayari kuachia kila kitu na niondoke mimi tu na familia yangu. Basi Waislamu hatuna tatizo kama uko hivyo, basi sisi tunakubali sulhu iliyokuwa haina shida katika Uislamu, hamna tatizo ya jambo hili. Qala, anasema ala kiongozi kule mfalme anasema, lakini sharti, ala sharti an yuaminahu, ampe amani ala nafsihi, amuaminishe kwamba hatomuua. An yuaminahu ala nafsihi, ampe amani ya nafsi yake, wa malihi, na mali yake kwamba hatomnyang'anya, wa ahli baitihi, na watoto wake, wake zake, jamaa zake karibu, kwamba atamwachia ahame na watoto zake na mali zake. Malik akapeleka ujumbe huo kwa bwana Yazidi, anaomba sulhu. Basi si tatizo, sulhu itakayokuwa haiudharau Uislamu inakubalika. Waislamu watakiwa wawe macho tu kuangalia sulhu. Tuna faida gani na sulhu hii? Basi malengo yetu si kuua watu, malengo yetu ni kusimamisha dini. Kama uko tayari ondoka basi, ataondoka, si tatizo. Qala faqabila Yazidu musalahatahu, bwana Yazidi akakubali sulhu na sharti la huyo bwana. Washtarata, lakini yeye akatoa sharti, na yeye akatoa sharti kama Muislamu. Sasa tuko tayari, tutakuachia wewe na mali zako na watoto zako uhame, lakini bisharti, bishartin. Washtarata alayhi, na yeye akamshartisha an yuqaddima lahu, jambo la kwanza amtangulizie 700,000 dirhami, dirham 700,000, 700,000, 700,000, Lazima amtangulizie kwanza dirham 700,000 muqassata, ambazo zitalipwa kwa awamu. Mara ya kwanza hizi, mara ya pili hichi, mara ya tatu hichi. Kwenye kitabu ametafsiri muqassata, yani mujraatan ajza, mujziatan ajzaan muhaddadatan tudfa'u fi awqatin ma'luma, ndio watajua vya kuzilipa. Mara ya kwanza tutalipa 2,000, mara ya tatu tutalipa 100,000, ila maghairi dhalik. Qala, akasema sharti la kwanza. La pili, wa an yanqudahu, na ampelekee tena 400,000 muajjala, 400,000 muajjala, laki nne sasa ambazo za haraka haraka hizo, Zitume kwa za 400,000 za haraka. Subhanallah, masharti mazito, lakini utafanya nini sasa? Sharti la pili. La tatu, wa an yuqaddima lahu arba'amaatin dabba, ampelekee wanyama arba'amaatin, 400, arba'amaatin dabba, wanyama 400, muhammalatan za'farana, wawe wamebeba za'faran. Kwa hivyo ampelekee ngamia 400 ambao wamebeba shehena ya za'faran. Wenye kitabu Az-Za'faranu nabatun yustaqdamu litatyibi at-ta'ami wa talwinihi, ni miti au mti ambao unatumika kwa kutia rangi vyakula na kuvipa tatyib, raha, harufu. Kwa hivyo ni viungo hivyo, lazima apelekewe. Sharti la tatu. Na la nne, wa an yasuqa lahu arba'amati rajulin, ampelekee vijana 400, fi yadi kulli wahidin, katika mkono wa kila mmoja katika 400, minhum, katika vijana hao, jamun min alfiddati, awe ana kopo gilasi la fedha. Walikuwa na fedha nyingi hawa na dhahabu nyingi, wana mali. Kwa hiyo maksudi awe na jam min fidda. Wa ala ra'sihi, na kichwani kwake, burnusun min alkhazzi, awe na burnus ya khazi ya hariri. Alburnus thawbun yakunu ghataa ar-ra'si juz'an minhu, ni nguo ambayo kama zile kazo za kilea ambazo zina kofia, hii burnus maalum ambayo itakuwa ya hariri, khazi iwe ya hariri. Ajib. Wa ala alburnusi, na kwenye hiyo burnusi, tailasanun, burnusi wenyewe iwe ni kivazi, min alqatifa, na tailasanu ni kivazi kwa leo kama haya ma nini wanaita nini wanazojiangushia hapa mashehe zile za manjano burnus, kwa sababu tailasan ni nguo ya kijani. Nakuta kuna shuyukhi wanavaa za kijani zile, wanaangusha, ndio burnus ile.
Watu hasa watu wa dhikri.
Wadhikiri Qadiria wanazo zile kijani ile ndio tailasani. Kwa hivyo katika burnus hiyo iwe lazima kuwe na tailasanun min alqatifa, na tailasanu pia iwe ni ya qatifa. Soma qatifa, ditharun mukhammala yulqihi rajul ala nafsihi, ni nguo ambayo mtu anaiweka katika bega lake. Lakini wasaraqatun min alhariri, lazima pia kuwe kuna saraka. Saraka ni shiq, vipande, nguo nyingine za haririn, litalbasaha nisaul jundi, ili wavae wanawake wa jeshi. Majeshi si nguo zao, na wanawake wa jeshi wana nguo zao. Almuhim ni masharti ya bwana Yazid. Lakini haya yote madogo, nchi ilikuwa ina mali. Akakubali mfalme wa nchi ile. Qala, anatuambia alimamu, walamma wada'at almaariku awzaraha, wakati vita vilipomaliza nguvu yake. Auzaraha ni nguvu za kivita, ilipomaliza moto wake vita. Qala Yazid ibn al-Mulahhabi, kiongozi wetu bwana Yazid ibn al-Mulahhab alisema likhazinihi, kumwambia khazina wake, na khazin ni muhasibu. Akamwambia muhasibu sasa, ahsilana alghanaim, hebu tuhesabie ngawira, hata nu'tiya kulla dhi haqqin haqqahu, ili tumpe kila mwenye haki haki yake. Sasa vita vimaliza, ikusanywe ngawira, ifanyie hesabu, tujue tuna wangapi, kila mmoja apate haki yake. Fahawala alkhazinu, akajaribu muhasibu wetu, wa man ma'ahu, na waliokuwa pamoja naye, an yuhsuha, kuhesabu ngawira. Faajizu an dhalik, wakashindwa. Ngawira zilikuwa nyingi, ngawira zilikuwa nyingi, wakahesabu mpaka wakashindwa. Na wala usione kwamba mlikuwa hamuna hesabu kichwani, zilikuwa nyingi, zilikuwa nyingi za kutosha kabisa. Kwa hivyo wakahesabu mpaka wasema, bora tugaweni tu tena, kila mtu la kifungu.
Atachukua kwenye fungu atakachopata ndio hicho chake. Qala, akasema faqusimatil ghanaim, basi zikagawiwa ngawira baina aljundi, baina ya majeshi, qismatan qaimatan ala tasamuhi, kigawanyo kilichosimamia kusameheana, kuridhiana. Bwana, tunagawa hivi jeshi wote, basi basi, hakuna mahesabu, utahesabu mpaka lini? Tangia siku tatu tunahesabu hapa na kila mtu apate chake. Qala al-imamu, anatuambia waqad wajada almuslimuna, na walipata Waislamu fi hadhihi alghanaim, katika ngawira hizi walipata, yani walikuta kwenye ngawira zote zile walikuta mali moja muhimu, tajun, walikuta taji. Taji ni kama kofia hivi au kitu ambacho kinavaliwa kwenye kichwa, ndio taji, wanavaa wakubwa hiyo wafalme. Qala waqad wajadu almuslimuna, na wakaona Waislamu wakakuta fi hadhihi alghanaim, katika ngawira zote zile wakakuta tajan, kuna taji masughan, lililochovywa min khalisi dhahabi, na dhahabu piwa. Kwa hivyo kalikuta taji dhahabu tupu safi kabisa. Mtu kulipata hilo tu basi mambo yashakuwa ajib. Pia imo katika mali muhalla, na hilo taji lilikuwa limepambwa bidurri, na lulu, ni dhahabu kisha limechomekwa chomekwa lulu. Muhalla lilikuwa limepambwa bidurri. Dur ni lu'lu'in kabir, ni lulu kubwa, limepambwa kwa lulu kama lu'lu wal marjan. Fa lu'lu ni lulu kubwa, wal marjan ni lulu ndogo, au lu'lu ni lulu kubwa, wal marjan ni lulu ndogo, ndio ile ile marjan lulu. Muhalla bidurrin, lilikuwa taji limepambwa kwa lulu, wal jauhari, na jauhar. Jauhar ni aina ya mali, na kiufupi jauhar ni jiwe lolote linalotoa mali, ndio inaitwa jauhar. Kwa hivyo jauhari inawezekana ni dhahabu, jauhari inawezekana ni fadha, jauhari inawezekana ni tanzanite, jauhari inawezekana yani mawe haya yanayotoa lulu ni jauhara. Na hiyo jauhari ni am. Jauhari wakati mwingine inatumika kwa nyota, jauhari inatumika kwa juu, jauhari, lakini jauhar ni mali. Kwa hivyo ilikuwa limepambwa kwa lulu na jauhari. Si hivyo tu, muzakhrafa, lilikuwa limetengenezwa, muzakhrafa limetengenezwa birawai'in nuqushi, na nakshi. An-nuqush, nakshi, asili ya nakshi ni maandishi yaliyoandikiwa au vipambo vilivyopambwa kwa rangi tofauti tofauti, ndio inaitwa nuqush. An-nuqush ni launun launain fa akthara. Nasema kwamba nakshi yake nzuri, lakini sisi kwa Kiswahili nakshi japo urembo mmoja tu pia inaitwa nakshi. Nakshi ni tofauti ya rangi au tofauti ya rembo, yani kuanzia rembo mbili na kwenda mbele au rangi mbili na kwenda mbele, ndio inaitwa nakshi. Sasa pia hili taj lilikuwa muzakhrafa, na zakhrafa ni kupambwa, kutengenezwa, birawai'in nuqush, kwa nakshi zilizokuwa nzuri kabisa. Fatatawalati nahwahu arriqab, basi watu wakaanza kuwa tatawalati, kila mmoja anataka aone, kwa sababu ni mali nafisi sana, inawashughulisha kila mmoja, laiti itakuwa kwenye fungu langu, wangeuana siku hiyo. Ni mali khatir, mali kubwa kabisa. Yaqulu fatatawalat nahwuhu arriqabu, basi zikarefuka. Tatawalat yani imtaddat, shingo, kila mmoja anaangalia nafisi ya mali. Mali iko vizuri, kila mmoja angalia. Qala fatatawalat nahwahu, zikarefuka zikachungilia upande wa mali hiyo, arriqab jamu raqab, shingo. Watu wakaanza kupigana kikumbo kuangalia mali. Watasammarat ala laalihi aluyunu, na yakakodoa macho kwenye zile lulululu zile za taji. Tasammarat yani taallaqat, macho. Watasammarat, na yakakodoka ala laalihi, Kwenye zile lulu za lile taji. Aluyunu ndiye fa'il, tasammarat aluyunu ala laalihi, macho yakakodoka kwenye lulu ya zile taji, kila mmoja anataka aone. Qala, anatuambia al-Imam, fa akhadhahu Yazidu biyadihi, kiongozi Yazidi akalishika lile taji kwa mkono wake, warafa'ahu, kisha akalinyanyua juu ili watu wasipigane kikumbo, hata yarahu, mpaka wakaliona, man lam yastati' ru'yata, wale ambao walikuwa hawayaweza kuliona, min aljundi, katika majeshi. Thumma qala, kisha Yazidi akawauliza, atarauna anna ahadan yazhadu fi hadha taj, je, munaona anaweza kutokea mtu hapa akalikataa ili akigaiwa? Yazid radhiyallahu ta'ala anhu akainyanyua taji iliyokuwa na mali nafisi. Qala fa akhadhahu Yazid biyadihi, akalishika taji bwana Yazidi kwa mkono wake, warafa'ahu, akaliinua juu, hatta yarahu, ili walione, man lam yastati' ru'yata, wale ambao hawakuweza kuliona waione vizuri ile mali, min aljundi, katika majeshi. Thumma qala, kisha bwana Yazidi akasema, atarauna, hivi munaona, anna ahadan, kwamba kuna yoyote hapa, yazhadu fi hadha taj, anaweza akalikataa taji hili, yazhadu yatakhalla wa yastahin. Je, munaona kuna mtu pengine anaweza akaona ni jambo la kawaida tu hili na akalikataa asiwe na haja nalo? Faqalu aslaha Allahu al-amir, watu wote wakamwambia dua amiri, Allah tabaraka wa taala amfanyie mazuri. Aslaha Allahu al-amir, Allah subhanahu wa ta'ala amtengeneze amir, yani amfanyie kheri amir. Wa man dha alladhi yazhadu bihi, na nani anaweza kukataa? Akamuuliza imamu, nani anaweza kukataa jambo hili? Mtu aone taji ambalo lina jauhara, lina lu'lu'a, halafu ni dhahaban, mtu apewe alikatae? Si wengi wanaweza kukataa hivyo. Anawauliza al-Imam, nani anaweza kufanya zuhudi nalo ile? La fi madha yazhadu fi, hana haja na mali abadan. Wa man dha alladhi yazhadu bihi, na nani anathubutu kulikataa hili? Faqala, amiri akauliza tena, satarauna, akawambia satarauna, mutajua na mtaona, annahu, kwamba kwa hakika, mazala fi ummati Muhammadin, haijaacha katika umma wa Muhammadi huu alayhi salatu wassalam, man yazhadu bihi, wako mpaka leo wanaofanya zuhudi na mali mpaka leo mtaona, subirini tuangalie. Wa bimil'il ardi, na sio mali hii tu, lakini kama utawapa mil'il ard, ujazo wa ardhi mzima, min mithlihi, na mfano wake, basi hawezi kuchukua haki ambayo haimuhusu. Wako ambao fanya zuhudi. Ajib. Thumma iltafata ila hajibihi, kisha kiongozi akamgeukia hajib, ni mlinzi. Hajib akamwelekea mlinzi wake, waqala, akamwambia iltamis lana Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, hebu tutafutie Muhammad al-Azdi, nilete hapa. Iltamis bimaana ibhath lana, tutafutie. Iltamis lana, tutafutie Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, tabi'iyun jalil, tutafutie Muhammad al-Wasi', tuletee hapa, ambaye ndiye mkuu wa historia yetu, tabi'i. Fantalaqa alhajibu, akaondoka yule mlinzi, yabhathu anhu, anamtafuta Muhammad, fi kulli jiha, katika kila upembe, yuko wapi, yuko wapi. Faalfahu, akamkuta qad intaha. Faalfahu, akamkuta qad intaha makanan qasiya, amejitenga sehemu ya mbali kabisa. Makanan qasiya bimaana baidan, akamkuta amejitenga sehemu ya mbali, anin nas, na watu, amejitenga mbali na watu.
Wantasaba qa'iman, na amesimama wima, amesimama sawa sawa. Yatanaffalu, anaswali suna mwenyewe, kamkuta anaswali. Wayad'u, na anaomba. Wayabtahil, na anaomba. Ibtihal pia ni kuomba. Idu nadu idu abnaakum wa abnaana, nadu abnaana wa abnaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil, thumma nabtahil, yani nad'u fanaj'al lanatallahi ala alkafirin. Wabtahala au wayabtahilu, na akamkuta anaomba. Wayastaghfir, na anaomba msamaha peke yake, mbali, baid an nas. Faaqbala alayhi, basi akamwelekea. Waqala, akamwambia, innal amira yad'uka liliqaihi, nimekuja kukuita, amiri anakuita mkaonane. Innal amira yad'uka, kwa hakika kiongozi anakuita, liliqaihi, mkaonane. Wayasaluka, na anakuomba, antamdhiya ilaihi saa, kwamba uende sasa hivi. Asaa yani punde tu, sasa hivi uende, usichelewe. Wayasaluka, na anakuomba, anakutaka, antamdhiya ilaihi, umfuate uende, asaa, sasa hivi, punde kitu. Famadha maa alhajib, basi tabi'in sheikh akaondoka pamoja na mlinzi, hatta idha sara inda alamiri, mpaka walipofika kwa kiongozi. Hayya, Bwana Muhammad alimuamkia kiongozi. Wajalasa qariban minhu, na akakaa karibu naye anamsikiliza wito wake. Faradda al-amiru tahiyata, na kiongozi akamrejeshea maamkizi Bwana Muhammad bi ahsana minha, tena mazuri kuliko aliyoyatoa yeye. Na ndivyo tulivyoamrishwa, fa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, rejesheni maamkizi yaliyokuwa mazuri kuliko yale, au rudisheni japo yale yale, lakini msiaje. Thumma rafa'a taja, kisha Bwana Yazid akanyanyua lile taji, biyadihi, kwa mkono wake, waqala, akamwambia, ya aba Abdillah, ewe Sheikh Muhammad ibn Wasi' al-Azdiyun, Abu Abdillah, ya aba Abdillah, ewe Abu Abdillah, inna junda almuslimin, kwa hakika jeshi la Kiislamu, qad dhafiru bihadha taji thamini, limeshinda na kupata taji hili thamin la gharama lokuwa zuri kabisa. Wa qad raaitu, na mimi mwenyewe kama kiongozi nimeona, nimependelea, an uthiraka bihi, nikupe wewe. An uthiraka bihi, nikupe wewe. Al-ithar ni karam, ni kukirimu. Yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanatoa ikram na kutanguliza kwa wengine kuliko nafsi zao, hata kama na wao ni wahitaji. Sasa kiongozi akamwambia shekhe kwamba waqad raaitu, na mimi kama kiongozi nimeona, an uthiraka be, nikuzawadie wewe, nikupe wewe hili guo, wa an aj'alahu, na nilifanye hili taji, min nasibika, ni katika fungu lako. Nilipoamua hivyo kama kiongozi, fatabat nufusul jundi bidhalik, nafsi na nyoyo za majeshi zilipenda sana na zikafurahi maamuzi hayo. Kwa hivyo nimekuita nikukabidhi taji lako hili. Subhanallah. Kwa wengine unaweza kusema sasa naomba ruhusa niondoke basi, eh? Sasa ushapata mali ufanye nini? Sasa basi kama mkuu ndo hivyo, we nipe, halafu tutaonana mkirudi, maana huwezi kusubiri hata vile vita tena au mipango ikamalizika, unataka urudi nyumbani tena. Lakini subhanallah, watu walikuwa wanapambana. Lengo la kwanza alislam. Hata Allah tabaraka wa taala aliwaambia Waislamu katika malengo watakayoyapata kwenye vita, wa ukhra tuhibbunahu, wa ukhra tuhibbunahu nasrun min Allahi wa fathun qarib. Lakini malengo ya juu kwanza ni kusimama Uislamu. Kusimama Uislamu ndiyo lengo la kwanza. Sasa Kwa nafsi zetu leo ndogo ndogo hizi unashindwa hata ni kumshukuru ule kiongozi. Shekhi bwana, tumekuita, tumeona wewe unastahiki kupewa taji. Bwana, umejuaje jambo hili? Mie ndo mwenyewe bwana. Alafu unaomba ruhusa ya kuondoka mapema, sije ikatokea vita ukauawa. Lakini subhanallah, kama amir alikuwa anawajua wafuasi wake walivyo, na ndio maana akauliza mwanzo, mnafikiri kuna mtu anaweza kulikataa hili? Wakamshangaa sana, nani anaweza kukataa jambo hili? Ambia wako katika ashabu Muhammad waweza kulikataa. Kumbe alikuwa anafuatilia raia wake, anawajua. Na hii katika istimbatat wanatakiwa watu wawe hivyo, wawajue raia zao, wajue watoto zao. Kuna watoto wengine ukiwapa kitu hawali mpaka akakae na wenziwe, lakini mwingine hendi nyumbani siku hiyo, anakata huko kwa huko, taka kenda usiku. Huyu mjue kwamba huyu si mtu mzuri sana wewe kwa siwe. Kwa hivyo unajua raia wako wako vipi. Qala, akamwambia nafsi za jeshi zimefurahi kwa kutoa maamuzi hayo, kwa hiyo nimeamua hiyo ni lako. Faqala, mwangalie Bwana Muhammad al-Azdi anamjibu kiongozi. Faqala, akamwambia taj'aluhu min nasibi ana ayuha al-amir, unalifanya hili taji ni katika fungu langu mimi ewe kiongozi, yani umelifanya liwe katika fungu langu mimi ayuha al-amir, ewe kiongozi. Qala na'am, akamwambia ndio, kwa nini tusikupe? Naam, min nasibika ant, katika fungu lako wewe. Kwanza wewe ni mtu mzima, tuseme mtu mzima, kisha ni sheikh wa alimun zahidin abidin, alimun zahidun abid, kisha tabi'iyun min khira min khira. Qala an-nabi alayhi salatu wa azka taslim, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hivyo yeye anaingia katika karne mufaddala bora, na asa akawa ni katika watu bora watabi'in jalil. Allah tujalie miongoni mwao. Kwa akamwambia ndiyo, tunaliweka katika fungu lako wewe. Faqala Muhammad al-Azdi akamwambia, la hajata li bihi ayuha al-amir, mimi sina haja nalo hili, tafuteni mtu mwingine umpe. Mimi sina haja nalo, la hajata li bihi, sina haja na hili mimi, ayuha al-amir, ewe kiongozi. Wajuzita, na nakuombea kheri ujazwe, juzita, ulipwe wewe, wa iyahum, na hao waliotoa rai hiyo pia walipwe, anni, kutoka kwangu khaira, walipwe kheri, na waombea kheri nyote mliotoa wazo hilo kwamba mie nipewe mali hii. Lakini anawaombea kheri kwa kulikataa. Tukikuwa sisi tungeambia bana, Allah akujazeni kheri sana, hebu nipeni hilo dude, tutaonana halafu. Lakini yeye anawaombea khair pamoja na kulikataa. Juzita wa iyahum anil khair, Allah akujazeni kheri nyote mliotoa rai hiyo, na hilo dude chukueni tu. Faqala, akasema aqsamtu alaika. Kiongozi sasa anatoa maamuzi. Sasa hakuna pendekezo, sasa anapewa maamuzi, amri. Aqsamtu alaika, nimekugawia wewe, billahi. Sasa ndio tatizo hili, billah, yani wallahi, nimekugawia wewe, lazima uchukue. Kiongozi sasa kuwapia, sasa ni amri, sio ombi tena hilo. Aqsamtu alaika billahi, nimekugawia wewe wallahi. Tena lataakhudhannahu, lazima uchukue hili, utalichukua hili. Haya, lichukue haraka. Watafanya nini sasa? Kiongozi amekulazimisha sasa. Huwa alim, anajua kwamba amri ya kiongozi mutaa. Akalichukua shingo begani, basi kachukua taji lake. Falamma waqa'a qasamul amiri, wakati ilipotokea, yani falamma waqa'a, wakati ilipotuka qasamul amir, kiapo cha amiri, amiri ameapa sasa. Akhadha Muhammad ibn Wasi' taja, Muhammad alilichukua lile taji. Thumma sta'dhanahu, kisha akamwomba idhini, basi Naomba kidogo, kuna sehemu unakwenda, niruhusu. Thumma sta'dhana, kisha akamwomba idhni, wansarafa, akaondoka. Lakini kiongozi tumesema anamjua raia wake yuko vipi, mbona aondoka sasa hivi huyo? Akaandaa kijana mwingine akamwambia, hebu mfuate huyo, akwenda wapi huyo? Faqala, akasema, faqala ba'dhu alladhina la ya'rifuna sheikh, wakasema baadhi ya raia waliokuwepo waliokuwa hawamjui shekhe yuko vipi, wakamuonyesha kiongozi, si ulisema kuna mtu anaweza kulikataa? Shekhe hakukataa. Mali bana. Wakataka kama kumlaumu kiongozi, sema kuna mtu alikataa. Nani atakataa bwana mali hii? Hakuna mtu atakataa. Faqala ba'dhu alladhina la ya'rifuna shaykha, wakasema baadhi ya vijana ambao hawamjui shekhe msimamo wake na amekusudia nini, wakasema ma huwa dha, ha huwa dha, huyo hapo, huyo hapo shekhe mzima tuliyemtegemea, huyo hapo, ha huwa dha, huyo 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 shekhe anachukua mali anaondoka nayo. Sasa kama shekhe anachukua mali, maamuma watakuwaje? Ingawaje si hujja, lakini inakuwa ni kigezo, uswa. Wakasema ha huwa dha, huyu hapa shekhe, kad istaathara bitaji, amelipokea taji, wa madhabihi, na kashaondoka nalo. Amelipokea wa madhabihi, na ameondoka nalo. Hakuna mtu atakataa mali ile. Wakawa wanazana, bwana, hakuna mtu akataa mali wewe. Mali ya saa kama hujapewa sawa, lakini mali ya saa, kwa hiyo itakwenda itakwenda itakwenda, ili mradi na shekhe na yeye mchukua mali. Basi fa amara Yazidun, kiongozi akamwamrisha ghulaman, kijana, min ghilmanihi, katika vijana wake wa karibu, an yatba'ahu mustakhfiya, amfuate shekhe kwa kujificha kidogo, anhu, asije akamuona, amfuate kinyume nyume kwa kujificha. Hebu mfuate, anakwenda wapi huyu? Wa an yandhura, kisha akamwambia muangalie, madha yasna'u bitaji, anakwenda kulifanya nini ili taji, atalitupa, akwenda kuliuza, afanya nini huko? Wa an yatiyahu bi khabarihi, na lazima amletee habari alizoziona kwa shekh, amefanya nini. Fatabi'ahu alghulamu, kijana akamfuata, wa huwa la yadri bih, na hajui shekhe anakwenda wapi, anakwenda kufanya nini. Famadha Muhammad ibn Wasi'i, akaondoka bwana Muhammad ibn Wasi'i fi tariqihi, alipofika njiani tu, wataju fi yadihi, na taji liko mkononi mwake. Fa'aradha lahu rajulun, akajitokeza kijana yuko njiani. Fa'aradha lahu rajulun, akajitokeza kijana, yani akamtokea kijana fulani, ash'atha, mwenye manywele timtim, akhbara, mwenye mavumbi nguo zake, ni alama ya umaskini au alama ya usafiri kwamba anatoka mbali. Ash'atha akhbara, nywele zake ovyo ovyo na nguo zake ovyo ovyo, miskini. Baya zaidi, yule kijana akamuomba. Naona mzee ana mali ananing'iniza tu, bwana mzee, mimi nataka hiyo. Akajitokeza kijana ash'ath, mwenye nywele timtim ambazo hazikuchanwa, ni mtu wa safari au maskini sana, mnyonge. Akhbara, mwenye khabar, mavumbi. Zariyul hayati, zariyu maana yake nahif au damim au haqir, yani mnyonge, damim mfupi sana, haqir yani mtu wa kudharauliwa, ukimuona dhoful hal, ndo zari, haqir. Kwa hivyo ana sifa zote za kuhitaji. Zari alhay'a, maumbile yake, hay'a yake ni haqirin. Fasalahu qailan, kijana akamuomba. Fasalahu qaila, akamuomba yule kijana, min malillah, katika mali ya Allah, kama ni mali ya Allah naomba. Akamwomba mali ya Allah, na mali ya Allah wanapewa wasafiri, eh? Pewa wasafiri na wao. Fanadhara sheikhu an yaminihi, shekhe alipoombwa akatizama kuliani kwake hakuna mtu. Wa an shamalihi, akatizama na kuliani haonekani. Wa min khalfihi, akageuka na nyuma hakuna mtu anayemfuata. Akasema ehe, ndo hapa hapa. Akamwambia bwana, chukua chukua hilo lako.
Falamma stayqana, wakati shekhe alipohakikisha anna ahadan la yara, kwamba hakuna yoyote anayemuona, dafaa bitaji ila saili, alilisalimisha na kulipeleka lile taji kwa muombaji, amwambia bwana, haraka chukua ukimbie. Thumma intalaqa farihan jazila, jazila bimaana fariha, yani thumma intalaqa farihan fariha, kisha akaondoka kwa furaha kubwa, ameokota mtu bandani, apita njiani tu unapata taji. Kaannama alqa an kahili, au fantalaqa farihan jazila, akaondoka imamu akiwa na furaha ya kutosha. Naam, imamu alikuwa na furaha ya nini? Na aliyepewa alikuwa na furaha ya nini? Aliyepewa alikuwa na furaha ya kupata mali. Wasema fantalaqa thumma intalaqa farihan jazila, kisha akaondoka kijana aliyepewa mali akiwa na furaha ya kutosha kabisa. Tukiipeleka kwa kijana au kwa Bwana Muhammad al-Azdi, baada ya kuisalimisha mali, thumma intalaqa farihan jazila, kisha akaondoka akiwa na furaha na bashasha kabisa. Na asahih kwamba maneno haya au hali hii ilimtokea imam baada ya kuisalimisha mali akafurahi. Kwa nini maneno ya mbele sema kaannama, alikuwa imamu kama kwamba alqa, ametua, ameondoa, an kahilihi, kutoka kwenye kahili. Kahili ni karibu na rakaba, kwenye shingo, hizi sehemu hizi kubwa hizi sehemu za kuweka mizigo. Mzigo ukiwa mzito unawekwa hapa, hapa ndo sehemu ya kahili. Kwa hiyo akasema kaannama, alijiona shekhe kama kwamba alqa, ameondoa, an kahilihi, kwenye shingo yake, iban, mzigo, kana yuthqilu dhahra, ambao ulikuwa unaupa uzito mgongo wake. Yani kule kuitoa ile mali kama kwamba alijiona sasa mwepesi, kaondoa mzigo uliokuwa ukitaka kumvunja mgongo. Mali nikumbushe kwa sahaba wetu tuliyempita katika sahaba, leo tuko katika tabi'i, kwamba alipopewa mali na Umar al-Khattabi radhiallahu ta'ala anhu akamwambia dakhala dunya fi baiti liyukhrija akhira liyufsida akhirati, dunia imekuja nyumbani niharibie akhira. Mithluha, akatoa ule mzigo. Kaannama, akawa kama kwamba shekhe alqa an kahilihi, ameondoa kwenye mgongo wake ibaa, mzigo, kana yuthqilu dhahra, ambao ulikuwa unaupa uzito mgongo wake. Fa amsaka alghulamu biyadi saili, kijana cha kwanza alikwenda akamshika muombaji, wewe lete mali hiyo, hii mali haikuhusu bwana. Akampokonya, akamwambia twende huku. Akamchukua kijana akamrudisha kwa amiri. Wewe mali kama hii unaomba? Na kweli kuna mali nyingine sasa mtu anapita unamuomba baskeli anakupa yote. Bahati gani? Lazima umpokonye bwana, lete lete lete. Unawezekana huyu hajajielewa huyu ulivyomwambia. Mali kubwa unamuomba mtu yote anakupa. Lazima mwenyewe uende ukigeuka nyuma, kanigeia kweli au ana mitego huyu? Si kweli. Basi kijana cha kwanza, fa amsaka alghulamu, akamshika yule kijana biyadi sail. Fa amsaka alghulamu, akakamata yule kijana biyadi saili, mkono wa aliyeomba yule. Wa ata bihi alamira, akaenda naye mpaka kwa kiongozi. Wa qassa alayhi khabara, akamuelezea habari yote ilivyokuwa. Kiongozi, ile mali anayo huyu, amemuomba yule bwana, amemgaia hivyo naam. Basi fa akhadha alamiru taja, amiri akalichukua taji minasaili, kutoka kwa muombaji. Waawadha, lakini hakumwacha bure. Waawadha, na akambadilishia alaihi, kwa yule kijana, bimalin wafirin, na mali nyingine nyingi, hata ardhahu, mpaka akamridhisha kwamba bwana, taji hatukupi, tumempa mtu maalumu, sasa sisi tunakupa hichi, mpaka akaridhika, basi akapewa mali nyingine. Muhammadul Azdi anavyoona yeye hakuonekana na kazi imemalizika, huyo anakuja kidogo kidogo kwa amiri. Qala fa akhadha, qala thumma iltafata ila aljundi, kisha baada ya muda kiongozi akawaelekea majeshi, waqala, akawaambia, ama qultu lakum, mnakumbuka nilikwambieni nyinyi, ama qultu lakum, si nilikwambieni, innahu, kwa hakika, ma zala fi ummati Muhammadin, Hakujaacha katika umma wa Muhammad alayhi salatu wasalam man yazhadu bihadha taji, wako wanaoweza kulikataa taji hili, wako. Analinyanyua Muhammad ibn al-Azdi, yupo anasema limefika fika vipi huku sasa, au mawili? Lakini kama mawili, kwa nini limetangaziwa kwa mtindo huu? Kwa sababu yeye wakati watu walipotangaziwa kwamba je, kuna yoyote katika umma wa Muhammad anaweza kulikataa hili, hakuwepo. Yeye alifanyiwa kama imtihani. Sasa baada ya kurejeshwa taji akatoa sasa, je, si nikwambieni kwamba katika umma huu wako wanaoweza kulipinga hili, kulikataa? Wa amthali amthalihi, tena sio hili tu, na mfano mfano wake mwingi kabisa, wako watu wanalikataa. Muhammad al-Azdi akaona la, maajabu makubwa sana, limefika vipi huku? Insha Allah tusimame hapa, tutakuja kumalizia. Kwa bahati nzuri bwana Muhammad al-Azdi ana pati mbili huyu. Kwa hiyo wiki inayofuata tutamaliza pati hii, tutaingia na pati nyingine ndogo, tuangalie katika sira yake radhiyallahu ta'ala anhu. Tumwombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki katika mambo yetu, atusamehe makosa yetu na tuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka.